Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Mambo vipi? Natumai kwamba uko bomba kabisa. Nipo sehemu fulani amazing sana, sehemu fulani ambayo imetulia kama unavyoona wachezaji au wanaitwaje hawa kikawaida, wana volleyball au nini au basketball
Wachezaji bwana. Mimi hao siwezi kuwajua mwanangu, mimi sijawahi kucheza hivi vitu.
bana, watu wako zao bize wanapiga mazoezi ya basketball na sisi tuko bize na mambo yetu. Nimeona sio mbaya kama nikimsanua Jack Dozi popote alipo nimweke mbele ya kamera za Moz Public TV ili kwamba tuweze kupiga story kidogo. Najua ni mambo mengi yametokea hapa katikati na siku nyingi zilizopita. Kuna mambo kibao ambayo yameweza kutokea, lakini leo tumemnasa kupitia kamera za Moz Public TV. Kaa na sisi mwanzo hadi mwisho uweze kuyajua mengi. Mimi naitwa Gamtu na Nusu, ile Moz Public TV. Nyuma ya kamera niko na Mr. Fajo. Yeye ndo anahakikisha picha zinakaa kama bomba, kama fresh, kama clear eh? Jack vipi?
Poa poa, niaje?
Fresh kama kawaida.
Za siku nyingi bwana.
Bomba Mnyamwezi.
Mwenyezi mwingi bwana. Long time sana ndugu yangu.
Ya mambo mengi sana, umependeza.
Asante. Nyumbani pazuri lakini.
Eh, pako fresh. Nani amekuvisha hivi?
Mimi mwenyewe mwanangu. Kwa leo ni mwenyewe lakini yupo ambaye ananivishaga lakini kwa leo mwenyewe. Si unajua anazingatia pia.
Kisha mazingira yamekaa poa.
Kama unyama.
Mambo mengi sana hapa katikati, mara inatosha, mara nini ile pacha, mara nini, mitikasi mingi sana.
Yaani kweli kwa sababu nimewaahidi mashabiki kwamba mwaka huu nitafanya mambo tofauti. Si unajua nimeamua kwamba kufanya kazi mwenyewe, basi nitoe magoma.
Okay.
Sio kwamba tunaongea vitendo, yani tunaongea maneno mengi afu hakuna kazi, na tutoe kazi watu waone.
Tuangalie watazamaji, tuambie neno lolote kwanza kabla hatujaendelea.
Kwanza mimi nawapenda sana na nimewahamisi pia kwa sababu ni muda mrefu sana sijadema kwa hizi mambo, lakini pia nyumbani pia kama hivi nawapendeni sana na mambo mazuri nawaandalia ndugu zangu.
Okay. Yeah. Watoto wa Marekani wanakutazama mzee. Watoto wa mbele wanakutazama, wa mambele watoto.
Waziri watoto hata huko kuna watoto pia.
Hata kuna watoto pia. Okay.
Watoto gani labda unazungumzia?
Pisi.
Piskali wa Marekani. Wanisupport mimi kijana wao, handsome boy wao, so hivyo nahitaji pia support yao.
Yaani ni AKA gani? Mtoto wa
Mimi okay, Zoba boy.
Mtoto wa Kizoba au Zoba boy.
Yeah.
Nakubali sana mzee wangu. Una story nyingi sana na kuna mambo mengi ya kuzungumza na hadi nashindwa nianze kudefine upande gani, lakini nilitaka tuanze tupate kidogo brief kuhusiana na swala la kuondoka kwako Midoshi. Najua sasa hivi Midoshi hakuna, yaani kuondoka chini ya udhamini wa Deck Real, yani
Kwa nini labda uzungumzie kitu kingine, labda tuzungumzie kitu kingine?
mimi nimetaka hapo.
Kwa sababu hicho nishawahi kukiongelea, lakini acha niongee. Labda unataka nikwambie ilikuweje au?
Ya, nataka nijue historia kwa sababu ulivyoondoka pale imekuwa tofauti na watu wengine walivyoondoka. Umesikia? Wengine tunaona wapo Bennett na Deck Real na wanamsupport, lakini wewe sioni support yako upande wako. Inakuwa vipi?
Kusupport kwanza niseme kusupport kuna njia nyingi sana ndugu yangu.
Yeah.
Mimi hata ukimya wangu ni kusupport.
Okay.
Kwa sababu ukiongelea swala la team tulio kusapotiana sana hapo before.
No, yeah.
Na yule ni kaka mimi namheshimu sana, so hata kama akitoa kazi ngapi tayari support yangu ipo.
Okay. Naam.
Wewe huwezi kuiona lakini mimi najua. Na yeye pia inawezekana kwamba anajua. Lakini ya kuone kwamba mpaka nikuposti status inakuwa labda tukafanya kiunafiki tu. Unajua wakati mwingine tusichukulie kwamba mtu akikuposti kwenye status kwamba ndo amekusupport kwa moyo mmoja.
Okay.
Tungeweza kaweka dakika mbili amefuta. Ni kusupport kweli hiyo?
Hapana.
Haipo. Kwa hiyo kuna njia nyingi za kumsupport mtu.
Okay.
Kwa hiyo mimi namsupport pia.
Sawa, kuna story ambazo zilienea sana kitaani kwamba bwana Jack Dozi kutoka kwake pale kuna ubaya mwingi, yani kuna mambo mabaya mengi ambayo ulikuwa unafanyiwa na Deck Real kiasi kwamba yalikushinda. Sababu ukiangalia wewe na Deck Real mlikotoka ni mbali sana. Na kwa nini ulikuwa mfanyi kazi za pamoja? Yani mlikuwa mnafanya kazi za pamoja lakini ulikuwa unashindwa kufanya kazi zako binafsi, na ukifanya kazi zako basi kuna muda mrefu sana hapo. Kwa story ambazo ziko mtaani, watu wanasema kwamba Jack Dozi kuondoka kwake Midoshi, aidha Midoshi kuvunjika, basi uliondoka kwa nani, yani kuna shida ambayo ilitokea kubwa sana, na hiyo shida nilitaka watazamaji pia waijue.
Bwana, kwenye matimu kuna mambo mengi sana.
Okay.
Tukizungumzia swala la lebo bwana, Kuna vitu vingi sana ambavyo vinaumiza mioyo. Ndio maana leo Mbosso anakuambia kuna stage akifika anaacha muziki, atakuwa ameridhika na kile ambacho kipata yeye.
Okay.
Kwa sababu anakuambia kwenye muziki kuna wanafiki. Kuna unafiki mwingi sana ndugu yangu. Kwa hiyo tukianza kuzungumzia leo, nikiongea sasa hivi hapa, lazima kule pia yaumize. Unaelewa? Tayari tumeshaanza kujenga.
Hapo hapo ndo tutaka hapo kwenye kuumiza hapo.
Ipo wazi, unajua nikwambia hivi, maumivu ni yale yale na ukweli usemwa.
Tuongee ukweli. Yeah. Yeah.
Kweli maumivu yanakuwepo na yalitokea, tuliumia, tuliumizwa. Kweli ukaa kimya muda mrefu kwa msanii kama Jack Doz sio kitu kizuri. Au tuseme msanii yeyote, yani akiwa kwenye movement ya kuachia kazi au kwenye lebo, afu anasubirishwa muda wa mwaka nini, inakuwa na pain sana. Na huwezi jua ni kiasi gani sisi tulifight kwa ile lebo.
Yeah.
Tulipambana kama vijana, tulikuwa tulali mimi na Rock Nation ndugu yangu, naelewa, kwa ajili ya kupambania lebo pia kama vijana wa lebo, unaelewa?
Yeah.
Lakini mwisho wa siku unakuta kazi hazitoki. Unaelewa, kazi zetu binafsi hazitoki.
Mlikuwa mnafanya kazi nyingi sana lakini hazitoki.
Ndio ile kwamba unaambia mvumilivu hula mbivu. Ukitaka kusema kwamba nataka kuachia ngoma, unaambiwa mvumilivu wakati wako utafika.
Kula mbivu. Okay. Lakini pia unasema chelewa chelewa utakuta mwana ngoja.
Na ngoja ngoja umiza matumbo.
Kumbe unazielewa zote.
Matumbo yashaumiza tayari, yapo sana. Ndio maana watu wengine leo wanakuwa wanatusikia tu kwamba kwa story, hawajui kama sasa hivi tunaendelea kufanya muziki, kwa sababu wanaamini kwamba hatufanyi tena muziki.
Yeah.
Inatuumiza sana. Kama mimi nishakutana na watu kama hao, comment nyingi sana wanakuambia kumbe unaimba bado unaimba.
Yeah.
Oh, mimi nyimbo yako ambayo naipendaga ni ile ya wewe na sorry, ile ya wewe na sio, nataja nyimbo za zamani za kundi. Yaani ukiangalia hapa katikati nishaachia nyimbo zangu mwenyewe nyingi sana. Kwa hiyo inakuwa inanikumbusha muda ule tulikaa kimya sisi dadiki zetu. Unaelewa?
Naelewa.
Kwa iliumiza sana kiasi kikubwa. Hivyo yani.
Unajua, ngoja mimi nifunguke. Nilizosikia ni kwamba pale mlikuwa mnaosha vyombo. Mlikuwa mnapika. Sawa? Na sio kwamba mlikuwa mnapika, mlikuwa mnapika kwa sababu ya sijui, yani mlikuwa mnapika kwa sababu ya nini?
Ndio.
Deck Real yale. Si ndio? Ndio iko hivyo. Wewe tulia.
Okay.
Mlikuwa mnakula, mlikuwa mnapika ili Deck Real yale. Means that hamna kazi yoyote ambayo alikuwa anaifanya yeye. Alafu ukiangalia sasa kazi zote hizo mlizokuwa mnafanyishwa, kazi mlikuwa mnaachia kwa kuchelewa. Ili ilikuwa ya.
Labda nikuulize wewe si una kaka mkubwa, kaka yako labda.
Yeah.
Kwa mazingira amepanga mko vizuri kama mabachela na nini. Unaweza ukapika? Kaka yako yupo, kaka yako apike wewe upo. Inawezekana? Haiwezekani. Lakini sasa ni tofauti.
Inawezekana.
Yani tofauti na vile tulikuwa tunaishi. Nataka nikupeleke kwenye point.
Yeah.
Iko tofauti kwa sababu kaka alikuwa ashakuwa na mwanamke.
Okay.
Right? Na maana kwamba shemeji.
Hapo hapo ndo kuna pointi yangu. Hapo hapo ndo kuna point.
Tulia.
Hapo ndo kuna point yangu.
Tulia.
Yeah.
Ina maana shemeji anaweza akatupikia. Sawa?
Yeah.
So ikitokea tunapika sisi ni namna ya kujitafuta kwa njia ambazo zipo chini kwa chini, unaelewa?
Yeah. Yeah.
Sio kwamba siwezi kudanganya kwamba nilikuwa sipiki, mimi mpikaji sana, nilipika sana, niliosha vyombo sana, nilifanya nini?
Ulikuwa unampikia Diki, ushia vyombo.
Kwa so yani napika yani, unajua? Yani Diki ni kaka yangu, unaelewa? Na kama ukizungumzia kumpikia basi lazima nimpikie, na nilikuwa nampikia kweli, na yote ni kujitafuta, unaelewa?
Okay.
Na lakini kitu ambacho kinaumiza ni hicho ambacho ukiongea kwamba watu leo hawaamini kwamba tunafanya kazi zetu tu mwenyewe, bado wanaamini kwamba ulikuwa unafanya, ulikuwa unafanya, ulikuwa unafanya. Ni kwa sababu kipindi tulikuwa tu kwenye kundi tulikuwa hatuna kazi zetu binafsi ambazo ni za kwetu binafsi sisi ambazo tumezitoa.
Okay.
Na hicho kimetuumiza. Kwa hiyo naweza kusema kwamba yote ni maisha. Leo tushakuwa kwenye level nyingine, na wale ambao hawaamini kama tunafanya, basi nawaaminisha mimi bado nafanya muziki, waendelee kunifuatilia. Nafanya muziki mimi kama mimi. Lakini masuala ya lebo, ndugu zanguni, siwezi kumshauri mtu asiingie kwenye lebo, lakini yana mambo mengi sana kwa kweli, yanaumiza sana.
Okay.
Yes.
Moja kati ya nyimbo zako ambazo nilizikubali ni ile ambayo Video Vixen alikuwa Zaya.
Zaya.
Mdogo, yeah, ile pale. Yeah.
Na ndio ngoma ambayo nilifanya Midoshi, ambayo ni moja tu ambaye labda ilipata video kali na ikafika maeneo ambako ni pazuri.
Yes, huenda kuna watu ambao maybe wanakutazama lakini hawapati picha kamili kukuhusu. Nilitaka uwape kidogo verse, kionjo cha nyimbo yoyote ile ambayo ya kwako uliwahi kuifanya ukasema hii hapa iliondoka vizuri.
Kwa kipindi kile nilipokuwa kwenye lebo, Hiyo hiyo Only You, Only You kuna life story, lakini Only You ni nyimbo ambayo ilienda.
Yeah. Yeah.
Najua watasema mengi sana sana usiku mchana mchana wakiambizana zana zana eti si tutaachana achana hapana. Mwanangu, hiyo ngoma mimi naimbaga kwenye feelings kubwa sana kwa sababu naamini kwamba hiyo ngoma ilimgusa kila mtu kipindi kile. Huwezi amini ilienda kwenye K4 baada ya masaa mangapi?
Yes.
Aise, acha kabisa.
Nilitembea vizuri sana. Jack Doz ni mtu ambaye anapenda mapenzi sana, na ndio maana kila nyimbo inayotoka ni mapenzi. Wewe mapenzi upendi?
Wewe upendi mapenzi?
Mimi napenda.
Sasa
Sasa mimi nakuuliza na wewe mapenzi unapenda upendi?
napenda ndio.
Ndio maana kazi zinazokuja ni mapenzi mapenzi.
Sio kila kazi mapenzi, kuna komando, kuna life story, lakini mara nyingi tunafanya mapenzi kwa sababu tupo kwenye ulimwengu wa mapenzi sasa hivi.
Yeah. Yeah.
Tukigusia mapenzi tunakuwa tumegusa mioyo ya watu wengi sana ambao wako kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah. Okay.
Tukizungumzia vijana, sio wazee. Lakini ukienda kwenye maisha, maana kwamba unaenda kugusa mpaka wazee.
Okay.
Sasa mzee hawezi kuimbia nyimbo ya Mbosso mwanzo mwisho, inakuwa ni ngumu, unaelewa?
Well.
Kwa tunaenda kadri ya siku zinavyozidi kwenda tunabadilika.
Yeah. Anyway, Valentine sasa hivi, sasa hivi tupo kwenye msimu wa Valentine. Tarehe 14 basi tutawaona wapendanao wakitembea mtaani kila mmoja na wake. Na moja kati ya vitu ambavyo nimeviona kwako na kwenye peji zako za Instagram, lakini pia tunapatana sana kwenye status za WhatsApp, nimeona umeposti picha nyingi ukiwa na Huba. Hili swala limekaa vipi? Ni kwamba kuna mahusiano hapa katikati? Huba atakuwa ni Valentine wako ama vipi?
Valentine ndio ipo kesho, kesho kutwa.
Ya kesho kutwa.
Yeah, kwanza kuna ngoma ambayo ni ipo, tukiachia tu picha. Kuna nyimbo ambayo nimeandalia watu na hivi karibuni kesho tarehe 13 naiachia. Nataka niwaambie tu wanaonifuatilia, wafuatilie kazi yangu ambayo inaenda kuachiwa kesho. Inaitwa Me na You.
Me and you.
Me and You.
Mambo ya mapenzi mapenzi haya.
Mapenzi ndio wewe ukiongelea Valentine unaongelea life au unaongelea mapenzi ndugu yangu?
Ndio maana umeamua kumuonyesha Huba kwa watu.
Ndio, na hiyo ni huba kweli.
Okay?
Maana huba si unaelewa huba ni nini?
Naelewa.
Basi
Yaani kwa Huba tuseme ni mtu wako kabisa.
mtu wangu kivipi?
Mpenzi yani.
Ndio hivyo nikwambie kwamba hivi, yani siku ya Valentine lazima kuwe swala la mahaba.
Okay.
Hatuzungumzie masuala ya maisha vitu gani.
Yeah.
Kwa lazima tuchukue wale wanaohusiana na swala la mahaba. Na ukiangalia mimi nili appreciate pia jina Huba.
Okay.
Kwa hiyo nikizungumzia Huba directly naongelea mapenzi. Iko hivyo so.
Kuna wengine wana tabia zile za kukodi kwamba anamkodi msimu wa Valentine ukipita basi na wenyewe wanakuwa wameachana. Hilo liko kwako pia?
Amna, mimi sina swala la kukodi, mimi nafanya kazi tu. Mimi nafanya kazi tu, sina swala la kukodi. Sina muda wa kukodi, mimi nafanya kitu ambacho kina uhalisia.
Okay. Haso zako sasa hivi ziko kwenye sekta gani? Ni kwamba unahangaika sana kwenye muziki au upo level ya katikati au umekuwa kabisa?
Kwa kweli niwaambie watu kwamba muziki tunafanya kama kitu ambacho tunachokipenda, kipo kwenye damu. Hatufanyi kwamba ndo maisha ambayo labda tu ndo kila kitu. Na itakuwa kila kitu endapo tukifanikiwa. Ndio maana bado tumeng'ang'ana, lakini ipo kwenye level.
Okay.
Niseme ipo kwenye level.
Okay. Sawa, ushauri wako ni upi kwa wapendanao? Maana tunaenda kuwasikia watu wakilia, tunaenda kuwaona watu wakizawadiwa magari, tunaenda kuwaona wengine wakiachika kabisa. Ushauri wako ni upi?
Ewe umemfurahisha. Jana tumezungumzia kitu kama hicho. Ni kweli ni washauri tu. Hii nyimbo itaenda kuwashauri zaidi ya mimi ninavyoongea hapa, kwa sababu ndio maana nimechagua nyimbo special kwa ajili ya watu ambao wapo kwenye mahusiano, lakini watu pia ambao hawapo kwenye mahusiano. Itawashawishi, itawafariji hiyo nyimbo ambayo naenda kuachia kesho.
Okay.
Kwa hiyo tukae mkao, kwa wale ambao hawana mapenzi zao utapata. Unajua dunia ni kubwa, wanawake ni wengi.
Yeah.
Mimi mwenyewe niko single tu, nipo hivi nilivyo.
Yeah. Upo single? Single vipi wakati tumemuona Huba mzee?
Mimi kesho nitakuwa nipo single kesho siku ya ngapi? Tarehe ngapi? Tarehe 14.
Valentine, utakuwa free.
Niko mwenyewe. Wewe uamini? Kwa hiyo na mimi hiyo nyimbo inanishauri pia na inanipa faraja kwamba kesho atafika wa kwangu na msubiri atafika, na wakati mwingine au mwaka mwingine tutakuwa naye pamoja.
Huba ni moja kati ya watu ambao watakuwa na verse kwenye nyimbo yako, si ndio?
Nani?
Huba.
Hiyo sasa ni privately, na niseme kwamba Huba ni msanii mzuri, anayefanya vizuri na ishawahi kunigusa nyimbo yake moja alifanya Nibebe kwenye kundi lao lile.
Okay. Yeah.
Natamani sana kufanya kazi na yeye, lakini siwezi kufanya kazi bila uongozi na bila utaratibu. So muda ukifika, kama muda huu ushaanza kuona mapicha picha, basi chochote kinaweza kikatokea.
Picha mengi sana.
Na yule ni msanii, mimi ni msanii.
Okay, bwana mtazamaji wa Moz Public TV, nadhani tumeongea mambo mengi sana na Jack Doz. Ni moja kati ya wasanii ambao wana vocal punch kubwa sana. Binafsi nakubali kile kitu ambacho anafanya. Cha kufanya sasa, tukae mkao wa kula kuisubiria hiyo kazi inayokwenda kutoka.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.